Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topiki inayozungumza hivi kwamba siri kubwa au chanzo kikubwa na namba moja ambacho kimekuwa kikiharibu mahusiano ya watu wengi. Baada ya utafiti mkubwa ambao nimejaribu kufanyia uchunguzi, nimekuja nikagundua kwamba kuna siri nyuma ya mahusiano mengi yaliyovunjika hapa duniani. Asilimia kubwa sana ya mahusiano mengi yaliyovunjika, chanzo ni mawasiliano, hususani simu, messages na simu au unapompigia mpenzi wako. Watu wengi kwamba unashangaa mpo kwenye mahusiano, unamtumia message mpenzi wako au unampigia simu mpenzi wako, asipopokea mara ya kwanza unapiga tena, asipopokea mara ya pili unapiga, au muda mwingine unatuma message, asipojibu message unatuma, asipojibu message, alafu baadaye unaanza kumfuata tena kwenye mitandao mingine, labda kama alikuwa ni WhatsApp yupo online, unamfuata kule, unamshambulia, unasema mbona kumbe uko online alafu huoni message zangu, fanyeje? Sasa leo nataka nikwambie kwamba hiki ndo chanzo kikubwa cha mahusiano mengi kuvunjika. Nikiangalia watu ambao nimewakochi na nikiangalia sababu kubwa ya watu ambao wameachana, chanzo kilikuwa ni vile kwamba una force mapenzi, una force mahusiano, una force kila kitu kwenye mapenzi. Lakini leo nataka nikwambie kwamba hata kama mpo kwenye ndoa au hata kama hamjaingia kwenye ndoa, kitu mawasiliano ndo kitu cha kuzingatia sana. Alafu kwenye mawasiliano usiwe ni mtu ambaye una force kwamba usipojibiwa message, usipojibiwa simu, kwamba unachukulia kinyongo na hasira ya kuanza kuuliza kwamba ulikuwa una chat na nani, ulikuwa unazungumza na nani, ulikuwa unafanya nini? Sasa hiyo ni hatari sana, ndo chanzo cha kumchosha mpenzi wako, kumkasirisha mpenzi wako, lakini pia kuleta tuhuma za kuonesha kwamba haumwamini mpenzi wako. Hiyo ina siri gani ndani yake? Siri ya kwanza kabisa inaonyesha kwamba wewe mpenzi unayeforce hivyo una wivu. Lakini cha pili ni kwamba haumwamini mpenzi wako. Kama unamwamini mpenzi wako, asipopokea simu, asipojibu message, unaamini kwamba either alikuwa busy na anafanya kitu fulani. Lakini kama hajapokea na asipopokea, baadaye usije ukaleta kama kinyongo na hasira ya kuanza kumshambulia na kuwa chanzo cha maneno na chokochoko. Nataka nikuambie kwamba mahusiano yanahitaji muda mwingine kuelewana, kuaminiana, lakini kutokuwa na wivu, lakini huku ukimwachia uhuru mpenzi wako, kwa sababu kuna kipindi lazima awe na ile privacy, awe na muda wa peke yake, lakini pia muda mwingine awe na uwezekano hata wa kutopokea simu kama anahisi kwamba hajisikii vizuri. Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kuforce, na kupa uhakika mahusiano yako hayatokuja kusumbua hata siku moja, na maisha yako yatazidi kuwa thamani sana hapa duniani. Nawapenda sana, nataka msiwe ving'ang'anizi sana kwenye mahusiano. Mwamini mpenzi wako, usiwe na wivu, na hii itakusaidia uzidi kufanikiwa sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.